Ah, Mr. Mudi. Safi, mimi niko poa kabisa. Kwa sasa niko ofisini, lakini nikitoka nitakujulisha tukutane sehemu, au pia naweza nikakualika nyumbani kwa ajili ya dina. Kabisa kabisa. Basi sawa. Okay.
Umeona sasa? Tangu muda nilikuwa nakwambia niambie ukweli, hii mimba ni ya nani? Umeficha. Mpaka leo anakuja kutokea yote.
Yameshapita hayo ndugu yangu. Kwa sasa tuangalie tu unanisaidiaje.
Sawa, lakini nashindwa kuelewa kwamba nimchukue yupi nimwache yupi. Na wewe unajua kabisa ni rafiki yangu na ninaishi kwenye chumba kimoja. After nimeshaanzisha mahusiano na Kesi. Unafikiri hapo nitamwacha yupi au nimchukue yupi?
Yaani hapo tusaidie tu wote. Yaani tuishi tu wote kwa sababu gani unajua? Tunaishi tu kwa muda mfupi. Sio kwamba tutaishi hapa milele.
Ni sawa, hata mimi mwenyewe pia sijasema kama ni milele.
Wafanye hivyo tu, tusaidie kwa muda mfupi kwa sababu baada ya hapo kila mtu atashika njia yake. Ni kwa ajili tu kuna vitu inabidi tuviweke kwanza sawa, maana imekuwa kama surprise kwetu.
Sawa. Ngoja tuone tunasaidiana vipi.
Mke wangu, unajua nashindwa kuelewa. Tangu nimerudi ofisini naona uko sawa. Una shida gani?
Niko sawa.
I know you my wife.
Hauko sawa.
Ni mama na mwanamke wako.
Mama na mwanamke wangu wamefanya nini?
Unaweza kuamini kwamba nilikuwa nataka nikuandalie chakula. Wamenizuia kabisa kwenda jikoni.
What?
Unaenda wapi?
Naenda kuongea nao Melissa. Wanatakiwa wajue kwamba wewe ni mke wangu na nafaa kukuheshimu. Kwa nini wakufanyia hivi?
Babe, mimi sitaki mgombane wala sitaki mkosane. Itakuwa ni bahati mbaya tu.
What? Melissa. Serious?
Diana, ni kwa sababu ya heshima tu nimekubali muendelee kuishi hapa. Lakini ingekuwa vinginevyo nisingekubali. Lakini kitu ambacho mmekifanya ni kitu cha kipumbavu.
Itoshe tu kusema kwamba nashukuru sana kwa hifadhi yako.
Na wewe? Maana najua kazi mpaka saizi bado hujapata. Na ulikuwa unaishi kwa sababu ya kaka yako. Haya, sasa hivi tutaishije hapa?
Kusema kweli nilikuwa bado sijajipanga, ila nitalifanyia kazi hilo.
Alafu nimekumbuka. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anahitaji mfanyakazi. Yaani mlinzi wa getini.
Hell no. Security? Hell no, man. Can't do that shit. Hell no. Siwezi kuwa security mimi. I can't do that shit.
Kwa hiyo kazi ya ulinzi wewe huwezi kufanya. Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Kwa hiyo kama huna kazi unategemea hapa mimi ndo nikulishe, mimi ndo nikuvisha, kila kitu mimi ndo nikufanyie.
Sara.
Na wewe usiniambie sawa.
Sawa, mpigie kama atakubali.
Haya ndo maneno, mtoto wa kiume anatakiwa uwe hivi. Sio unakaa kaa tu kizembe.
Unaweza kunipisha? Sinaongea na wewe. Siwezi kugombana wala kujibizana na wewe. Mama, afadhali ulipokuja.
Kulikoni?
Hebu mwambie mpuuzi atoke hapa. Chochote unachokiongea unatakiwa ujue kabisa kuwa mimi ni mke halali wa Mark.
We tena koma. Yaani koma huo mdomo wako, nini chochote unachoongea? Mimi ndo mke wa nani wa Mark. Kwa uke gani uliokuwa nao wewe? Kwa ndoa ipi unaotamba nayo humu ndani wewe kila muda ndoa, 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 ndoa ipi? Ambaye mimi mama yake mzazi hata kuijua sijui. Nilomweka tumboni kwangu miezi 9, hiyo ndoa sijui. Ndoa ipi?
Mama,
We ishi hapo hapo. Mimi hata babako alikuzaa wewe simjui. Huo mama unakujaje?
kwani kuna kitu chochote nimekukosea?
Sasa sikiza nikwambie. Kuondoa huu mzizi wa fitina humu ndani, kuondoa hizi kelele, kuanzia leo Udai talaka uondoke kwenu. Huwezi kudai talaka bibi wewe, humu ndani utakuwa mtumwa wewe milele. Upo? Na wewe upofu wako wa mapenzi unajifanya wewe ndo kupendwa umeanza sasa hivi, sijui umeanza ujanani, si umeanzaje?
Toka. Toka! Nitaukataa huo utumwa.
Kila anapotaka kukaa na yeye anataka akae hapo hapo.
Yaani hata haoni hali halisi. Yaani ananiboa kweli. Mami nataka hata aondoke hata kesho kama inawezekana. Mimi nitampata Maki kweli.
Ndo pambana. Pambana, yani ndo upambane mpaka aondoke.
Ila naamini itatimia maana uko vizuri unanisaidia sana.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza kichwa sikuelewa,
Mke wangu, kwa nini unalia?
Hamna kitu, niko sawa.
Hamna kitu wakati nakuona unatoka machozi. Melissa.
Mark, mimi haya maisha ninayoishi naenda kuyachoka Mark. Mama hajawahi kunipenda hata siku moja. Nimemkosea nini? Nimechoka.
Oh. Okay.
Mark. Mark.
nikajitia nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa?
Habari bosi.
Mbona unaingia kama kwako? Masuala habari habari, alinisema shida yako, unataka nini?
Nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kazi. Kuna mtu kwa nawasiliana naye.
Wewe ndio naijua nyinyi mnakuwaga wezi, mnajifanya mnataka kazi kwa mnakuja kuiba. Hebu kwenda, hamna kazi hapo.
Bosi, niko serious kabisa, niko serious. Kuna mzee nilikuwa nawasiliana naye kuhusiana na masuala ya kazi na nimekuja kwa ajili hiyo.
Haya, kazi gani unataka wewe humu ndani?
Gatekeeper. Kwa nilikuwa nahitaji kuonana naye.
Yaani wewe ndio unataka kuwa getokipa hapa. Haya, unataka kudaka mageti ama kufunga mageti? Eh, haya, kufunga mageti. Hebu acha ujinga, nenda bana, hamna kazi hapa.
Niko serious. Nahitaji kuonana na mzee, nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu.
Yaani wewe ndio muongea na nzee yangu Misamati nakupe kazi.
Huyo huyo.
Unavyokuwa lele mama lele mama hivi. Sikiliza ndugu yangu, umeona? Mimi nakuonea aibu, afu nakuonea na huruma. Nzee ataenda kukutoa dima huyu. Haya, twende ndani. Tuone anavyokutoa dima hapa. Na nakuitia mwizi nakwambia kweli, twende huko. Wewe bwana, subiri hapo ngakuite mtu wako.
Wewe nani?
Mimi naitwa Kesi.
Samora.
Huyu bwana
Aha. Now.
bosi, huyu ndo getokipa.
Mm-hmm.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. How are you?
I'm good.
Dad, huyu ni nani?
Mimi ni gatekeeper.
I didn't ask you. Keep quiet.
Nafikiri mimi ndo tulikuwa nawasiliana na wewe kwenye simu.
Oh, very nice. That's good. Unakaribishwa. Utamuonyesha logistics zote za kuhusiana na nyumba na mahali wapi atafikia pa kulala. Umenielewa vizuri? Mm-hmm. Anaanza kazi hivi leo, umsimamie. Haya.
Sawa bosi kubwa, hakuna kitu kinapingika hapo, kila kitu kitakuwa sawa tu. Ah, wewe bwana, twende huku nikakuonyesha kwenye kijumba chako. Na humu ndani utakuingia mpaka mimi niseme.
Daddy, really? Umeshakuwa unaingia chumbani kwangu bila hodi.
I'm sorry. Sorry mom. I'm sorry, najua kuwa una hasira fulani na mimi hivi, na hiyo ni kwa kuwa mimi nasafiri. Sorry. Sorry, very sorry. Lakini siwezi kuchelewa, tawahi sana kurudi.
Daddy, kwa nini usingemsubiri Kenzo arudi ndo usafiri? Eh? Imagine unaleta gate man ambaye mlegevu kiasi kile.
Ni sawa, anapita tu njia. Kenzo mara atakaporudi atachukua jukumu lake. Right? Relax, come on mami. Anapita tu njia. Okay?
Are you sure?
Mm-hmm.
Kweli?
Yeah. Na usinajua mimi sitaki kukuuzi chochote. Siwezi kupingana na wewe. Mm?
Yes, Daddy.
Okay.
All right, Daddy. Thank you.
Okay, all right. Easy.
All right.
Okay, basi pumzika.
Sawa, Daddy. Thank you.
Okay.
Unajionaje na hali yako kwa sasa?
Nitaonaje hali yangu dokta, wakati sina mke?
Natakiwa umrudie mkeo sasa.
Maumivu uliyopata katika ndoa yangu, sitarajii kuoa mwanamke mwingine kwa sasa kama kwenye maisha yangu.
Na mimi sina maana kwamba uoe mwanamke mwingine. Unajua Imu, mwanamke wako yeye anajua madhaifu yako yote, na yule ndo mtu ambaye angekuwa tiba tosha kwako.
Unamaanisha nini?
Swali zuri sana. Mapenzi ni hisia, mapenzi kuandaana. Mwanamke wako yeye kashajua kwamba una madhaifu fulani, kwa hiyo yeye anajua jinsi gani ya kucheza na hisia zako,
Dokta, umeanza, nimeshajua unachokifikiria.
na lazima iwe hivyo. Inachotakiwa kwa sasa, umsamee mkeo, umsamee na ndugu yako. Kuna maisha mengine baada ya haya.
Sawa dokta, nitafikiria.
Okay, basi mi naona bora nikuache nikaendelee na shughuli zangu nyingine.
Sawa, karibu tena dokta.
Haya, haya, asante sana.
Jisikie uko nyumbani. Poa.
Ulikuwa sina kuuliza wewe unatumbulia macho. Swali rahisi tu nakuuliza ulikuwa wapi?
Nilikuwa chumbani kwangu nimelala.
Eti nilikuwa chumbani kwangu mama. Wewe una chumba hapa? Eh? Nakuuliza wewe una chumba? Yaani umejifungia uko chumbani, umeshaona sasa minyoo inafanya kazi yake tumboni kwako, ndio unatoka nje. Njaa tena imekutoa nje. Kalale. Kaendelee kulala.
Mama, unajua mimi nakuheshimu sana eh?
Tena ishi hapo hapo. Mimi sio mama yako, nilishakwambia. Mimi sio mama yako, simjui baba yako. Upo? Mwanangu yuko juu, Irene. Anejua majukumu ya nyumba. Akiamka asubuhi anajua mimi nifanyeje, leo tutakula chakula hiki, mume wangu leo atavaa nguo hizi, yule ndo wife material. Sio wewe. Nadhani umenielewa.
Okay, I'm sorry mom. I'm so sorry.
I'm sorry. Kalale. Wewe si una hodari wa kulala wewe? Nenda kaendelee kulala. Na mboga jikoni imeisha, hii ndo naimalizia. Kama kilichokutoa njaa ndani, kaendelee tu na kulala. Taratibu usinibomolee ngazi, umetumia gharama. Upo. Hela mwanangu umeteketea, kwa ngazi usije ukashuka nazo.
Acha tu mama. Unajua Diana, hii kazi ni ngumu sana ise. Ngumu sana. Ina watu wote hapa mimi sina maelewano nao kabisa na sijui kwa nini wananichukia. Sijui kwa nini wananichukia wala sijui, I don't know. Yaani namuomba Mungu tu, yani nafanya kazi yani lakini sina furaha kabisa kabisa. Haya bana. Sasa mbona unakunywa maji yangu rafiki yangu?
Wewe mjinga ni usinipangie, umeona eh? Isha kwamba mimi hapa nichokontaa, nafanya chochote ninachotaka na ninachojisikia. Hapa penyewe nimefanya usamaria mwema tukotea chakula hichi. Unaona nitaondoka nacho, nitaondoka na maji ukanywa maji ya bomba ile. Shika. Taila ni.
Mama, umemfanya nini mke wangu?
Mimi nimemfanya nini mke wako?
Mama, mke wangu mimi sio chizi na wala hajawahi kuniongopea hata siku moja. So please, naomba uniambie umemfanya nini mke wangu?
Jamani. Sasa mimi nimfanye nini mkeo? Eh?
Kuna nini Mark?
Wewe usije ukarudia tena kuniita jina langu. Umenielewa?
Hebu kwanza naomba nijibu. Nimefanya nini? Sina kuuliza.
Mark, hebu ache bwana.
No. Mama, wewe ni mama yangu. Lakini matendo yako ambayo unayafanya yananifanya nione kabisa huna umuhimu katika maisha yangu.
Mimi unanitoa samani? Leo hii unanitoa samani mimi kwa ajili ya huyu mwana hichi kimwanamke chako? Eh? Nimekulea, nimekuweka tumboni miezi 9 mpaka umri huo uliofikia huo. Eh? Leo mimi sina thamani kwako mimi. Maki kweli? Kwa ajili ya mwanamke. Hivi ungejua mchana kanimwagia maji mimi mchana.
What?